Zawadi za Krismasi ili kusherehekea kwa pamoja ukarimu na upendo wa Krismasi. Aidha, umeshuhudiwa maeneo mengine nchini kama anavyodokeza Catherine Saina.
Ya wapiganiaji wa uhuru Mau Mau walijumuika pamoja kwa Krismasi ya mapema eneo la Ndia. Chifu wa eneo hilo David Githinji akitoa sehemu ya mshahara wake kununua zawadi hizi. Wazee hao wapatao 400 wakinufaika na unga, mafuta ya kupika pamoja na zawadi zingine.
Niseme ya leo ni siku kubwa sana. Nimeweza kuhost wazee wa Mau Mau na Matigari Majirogi ambao walipigania uhuru Kenya hii. Niliona hapa Kedia, niliona ni vizuri niwatengenezee kalamu. Tumekuwa na sherehe hapa kuambia Mungu asanti kwa sababu hao wazee wakati mwingine wanasaulika na wanatushikilia sana sisi kama serikali. Kwa hivyo nilionea ni vizuri kila mwaka tunakuwa na sherehe hapa kidogo.
Wingu la sherehe za Krismasi vilevile zilitanda kaunti ya Embu, huku zaidi ya wazee 5,000 na watu wasiojiweza walipata sababu ya kutabasamu. Hii ni baada ya kupokea zawadi na bidhaa za Krismasi kutoka kwa afisi ya Mama wa Taifa Bi Rachel Ruto kupitia mradi wa Mama Doing Good Initiative.
Ya kina mama.
Afisi hiyo ya Mama Taifa kwa ushirikiano na mwenyekiti wa halmashauri ya Kenya Dairy Board Genesio Mugo na viongozi wengine wa Mbeere ilizuru eneo kadhaa ya Embu yakiwemo Mbeere Kusini, Meka na shule ya msingi ya Gege kueneza upendo wa Krismasi.
Imagine mama wa taifa ametoka, ametutuma kutoka Nairobi hadi hapa Embu. Na wewe labda uko na jirani ambaye ako karibu na wewe, kisha ukose kukumbuka jirani yako.
Kwingineko ilikuwa nderemo na vifijo wakati wakazi kutoka wadi Alale, kaunti ndogo ya Pokot Kaskazini, walipisima vitano vya maji ambavyo vitasaidia kuziba upungufu wa maji katika eneo hilo. Catherine Saina, Look Up TV.
Na mbali na hayo, mtazamaji.